Niamini katika pitapita yako kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na taarifa ya tanzia ya kuondokewa na Injinia Mfugale. Basi na shaka unataka kufahamu ama unayo kiu ya kufahamu maisha yake na nini hasa ambacho kimepelekea umauti wake. Lala milele Mhandisi Mfugale, mkurugenzi mkuu wa TANROADS nchini Tanzania. Patrick Aaron Nilipima Mfugale alizaliwa katika eneo la Ifunda huko Iringa. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Consolata Fathers Primary School mjini Iringa. Mwaka 1975 alimaliza elimu yake ya shule ya upili katika shule ya upili ya Moshi. Mwaka 1977 Mfugale aliajiriwa katika Wizara ya Ujenzi. Mwaka 1983 alijipatia shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Roorkee nchini India. Mwaka 1991 Mfugale alisajiliwa kama mhandisi mtaalamu. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa. Mwaka 1994 hadi 1995 alipokea shahada yake ya pili katika chuo kikuu cha Loughborough Braunschweig nchini Uingereza. Mwaka 2003 alipokea tuzo ya Distinguished Engineering Accomplishment. Aliteuliwa kuwa mhandisi mkuu wa madaraja nchini Tanzania. Wakati huo huo akiwa masomoni nchini Uingereza. Mwaka 1995 alitafiti na kutengeneza mfumo wa madaraja nchini. Alitengeneza mfumo wa usimamizi wa madaraja kwa jina la Tanzania Bridge Management System. Mwaka 2014 alisajiliwa kuwa mhandisi mshauri na kuwa mwanachama wa Chama cha Uhandisi Tanzania. Ametumia muda wake mwingi kama mtaalamu wa madaraja. Alibuni daraja la Malagarasi lenye mita 178 kwa shilingi za Kitanzania milioni 300. Baadhi ya madaraja aliyoweza kujenga ni pamoja na daraja la Mkapa pale Rufiji, daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Mozambique huko Ruvuma, daraja la Rusumo huko Mara, daraja la Kikwete huko Malagarasi, daraja la Nyerere huko Kigamboni. Mfugale ambaye kwa sasa ni mtendaji mkuu wa TANROADS paka umauti na mkuta, amesaidia ujenzi wa madaraja 1400 nchini Tanzania. Amebuni na kusimamia barabara za kitaifa zenye urefu wa takriban kilomita 36,258. Ni mwenyekiti wa kikosi cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR inayoendelea kujengwa. Ni mjumbe wa timu ya majadiliano ya miradi mikubwa ya umeme. Mwaka 2018 alituzwa tuzo ya uhandisi wa Engineering Excellence ambayo kwa kiasi kikubwa mpaka umauti na mkuta bado angali alikuwa ndiyo mkurugenzi wa TANROADS hapa nchini Tanzania, akisimamia miradi mingi kweli kweli ambayo iliweza kuiasisi katika miaka tofauti tofauti kama madaraja makubwa ambayo nimeweza kutajia kedekede na kukuelezea namna na jinsi ambavyo iliweza kutokea. Mtendaji huyo mkuu wa wakala wa barabara nchini kwa maana ya TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale amefariki dunia hii leo Juni 29, 2021 katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Taarifa zinaeleza kuwa Mhandisi Mfugale aliondoka jana jijini Dar es Salaam na kuelekea Dodoma akiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi kwa safari ya kikazi, ambako majira ya saa 5 asubuhi ya hii leo alianza kujisikia vibaya na kukimbizwa hospitalini hapo. Muda mfupi baadaye alifariki dunia. Enzi za uhai wake, Mfugale atakumbukwa kwa kufanya utafiti na kutengeneza mfumo wa madaraja nchini, ambako miongoni mwa madaraja aliyosimamia ni pamoja na madaraja niliyokutajia ya Kikwete iliyopo kwenye mto Malagarasi, daraja la Mkapa lililopo Rufiji, daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Msumbiji lililopo Ruvuma na daraja la Nyerere lililopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Pia Mfugale atakumbukwa kwa kubuni na kusimamia ujenzi wa barabara za kitaifa ambazo zimekutajia kilomita zake, na ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kikosi cha ujenzi wa reli ya kisasa SGR inayoendelea kujengwa hivi sasa. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Mungu ilaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Kupitia hapa kwa niaba ya Dream Online TV na uongozi mzima, tutakie pole familia, tuipe pole familia, salamu zetu za rambirambi pia Na Mwenyezi Mungu ampokee mahala pema peponi. Naitwa Kevin Novat. Hiyo ni taarifa kusikitisha ambayo imemkuta Injinia Mfugale, mtaalamu wa madaraja hapa nchini, barabara kibao ambazo zimeweza kusimamiwa kilomita nyingi nilizokutajia hapo na zaidi ya 36,000 ambazo kwa kiasi kikubwa ziliweza kusimamiwa chini yake. Mwenyezi Mungu.